Pengine Caroline anaweza fikiria kwamba Aaron ndiye atamsumbua peke yake ama Aaron ndiye atamtesa peke yake, na wewe pia unaweza kumtesa. Lakini Biblia imesoma kwamba ukimtesa hata wewe hakuna mtu anakuona pale Mungu anafanya nini? Yeah. So we want to see you mkikaa vizuri, mkiwa hamna shida, wazazi wakifurahia. Wazazi wako, wazazi wa wale hawatakuja kwenu ikiwa mnasumbuana na mtoto yao. Akisikia kwamba mtoto yake kila siku wao kila siku anasumbuka, anateswa, hatakuwa na hamu hata ya kukusalimia. Bwana asifiwe. Na hata wazazi wako wakiona ya kwamba mnasumbuana, wanaanza kuwa na stress nyingi. Hawa watu, hawa watoto wetu wamekaa namna gani? Mbona wakai vizuri vile tulikaa? Unajua kama wazazi wenu hawangekaa vizuri, amungekuja, amungefika wakati huu. Caroline. Kama wazazi wako hawangekuwa disciplined, hawangekufikisha wewe hapa. Hawangesindikiza wewe kutoka pale mpaka hapa. So what they need, heshima. Ukiwa na heshima, ukienda kwako, mama yako akikuona anaanza hata kunona peke yake, kunona hata kama hajakula kitu. Baba yako akisikia kwamba mtoto wangu anaishi vizuri, Aaron, hata akikuona hapo Eldoret, anajua ameona Caroline. Maana anajua kwamba there is no any other stress kwa familia yenu. Na ninajua ya kwamba hiyo heshima uko naye. Bwana asifiwe. Na ninajua kwamba pia we heshima hiyo heshima uko naye, si namna hiyo? Sasa nani anaoa mwingine?
Mimi.
Aaron amesema ni yeye, si ndio? Yeah. Ulimkuta wapi?
Alikuwa kwa mkutano.
Very good. Alikuwa kwa mkutano. Haleluya. So nataka kuwaambia vijana nyinyi nyote wale ambao mko hapa, nendeni kanisa. Kitu ya muhimu hapo, walikuwa mkutano mpaka Haruni akapendezwa na yeye. Si namna hiyo?
Ndio.
Yeah. Nendeni kwa mikutano, nendeni kwa kanisa, imbeni kwa kanisa. Wakati unaimba umejitengenezea Bwana mzuri. Bwana asifiwe. Wakati unacheza vizuri, vijana wanaona ya kwamba ni wacha niingie pale. Haleluya. Yeah. Alikuona kwa mkutano na hukujua ya kwamba anakuangalia. Bwana asifiwe. Yeah. Fanya kazi vizuri hata mkiwa nyumbani mwenu. Nyinyi wasichana, nyinyi vijana, fanyeni kazi vizuri. Unajua wakati unafanya kazi vizuri, wale wazazi unadharau, wale majirani wako unawadharau, ndio watakutafutia msichana mzuri. Ukienda kanisa, ukianza mambo ya upuzi upuzi, unachimalizia sifa yako. So alikuona ukiwa kwa mkutano na amekuleta kanisa kwa sababu hiyo, Caroline. So uliona ya kwamba ukubali ukuje hapa. Haruni, sijakuonea Haruni. Kwako ni hapa mimi najua. Kwako nyumbani ni wapi?
Kaptich.
Kaptich. Very good. Kutoka hapa mpaka Kaptich si ni mbali sana? Yeah. That means ilikuwa hakuna msichana kwa eneo hili ambao ungepata. Si namna hiyo? Alafu keshoye aanze kuona ya kwamba wengine wamejirembesha vizuri. What is that actually? Hiyo itakuwa vizuri? Yeah. So inafaa ukufe na huyu. Bwana asifiwe. Alafu watoto wenu taenda kupata pia watakuja vizuri na hao wataimbiwa vile mumeimbiwa. Bwana asifiwe. Yeah. Pastor atafurahia, mama atafurahia.
Mimi nimekuja hapa kitambo sana, hata wakati huo pengine si ulikuwa mdogo sana. Nikachungwa hapa kabisa. Leo ndio wewe nakutanisha wewe na bibi yako. And I'm very happy, Bwana Pastor Bitoki, kwamba nimeunganisha watoto wako wawili kanisa hii. So naongoja watatu. Yule watatu we tayari. Si namna hiyo? Yeah. Ulipendezwa wakati alikuwa anafanya mkutano mpaka ukaona ya kwamba umchukue huyu itakuwa vizuri. Si namna hiyo? Yeah. So umependa yeye kabisa. Unajua mambo yake vile anaishi kwao, na hakuna kitu utakuja kuuliza watu wengine.
Ndio, hakuna kitu nitauliza.
Ambia kanisa ya kwamba huyu Caroline nimemjua tangu tukutane na yeye, sina shida yoyote na hakuna kitu ambaye sijui.
Basi tumejuana na Caro, sina shida naye. Nimekubali.
Umependa yeye?
Nimependa yeye.
Mwambie Caro umekubali nikuoe.
Nimekubali nikuoe.
Basi. Mwambie vile utamchunga mnapoenda kwenu. Sema na sauti, sema na hiyo. Kwa maana hapa tuko kanisani, si ndio? Ya, mimi sitaenda kuwachunga. Wazazi hawataenda kuwachunga. Kitu wazazi watatamani ni upendo, si namna hiyo? So ambia kanisa vile.
Nimeamua kumpenda. Na nitamtunza.
Yeah, very good. Amesema atafanya nini? Atamtunza. Na wakati uende pengine atalemewa. Mpaka uone. Unajua kuna wengine nimekuja hapa ilitoa kitu kama ya wiki sasa usiku. Watu wanajirembesha pale, wanatembea vizuri sana, hata pengine wako na pesa. Huyu pengine wakati mwingine hatakuwa na pesa. Na wale wako na pesa, they know what, wanajua kitu wanafanya. Mtu anakuchukua tu, msichana anakuchukua tu kwa only 30 minutes anakutengenezea a quarter of a meat. Anaweka nyanya vizuri kabisa mpaka hata wanaume wanaona ya kwamba hii ni mzuri. Just a quarter. Baada ya kutengeneza hiyo, sasa anaanza kutoa mfuko pesa za hiyo bwana. So sisi kama wanaume tujichunge jamani. Caroline amesema ya kwamba atakutunza. Na wewe sijui umempenda, maana alikuuliza swali.
Nimempenda.
Ambia kanisa sasa.
Nimempenda na nitamtunza.
Sema bila uoga. Hata kama akiwa na shida utamchunga.
Hata akiwa na shida tutakuwa pamoja.
Hata kama hana pesa mtatafuta pamoja.
Tutatafuta pamoja.
Bwana asifiwe. Hawa watoto nimewaona hawana mambo mengi, mmeona hao? Hapa nimejua ya kwamba huyu ni mpole na huyu pia ni mpole. Si hata nyinyi mmeona? So wazazi wako na furaha, mko na furaha. Naomba usimame hapa uangalie yule mama. Umeona yeye ndiyo mama ya Haruni. Mzee ni baba ya Haruni. Wasichana wengi akiolewa, unaona, unajua mahali anatolewa, si ndio? Saa hiyo sio wewe. Saa hiyo na hakuna mwingine hata amesema hivyo. Anasema ya kwamba we mama uliolewa kama vile nimeolewa. Sasa unaona, unaanza kuona mama bure, unaanza kaona papa bure. Nafikiri utafanya namna hiyo, si ndio?
Naam.
Utafanya hivyo? Yeah. Utawapenda kwa mkiwa pamoja. Na utawaona kama wazazi wako.
Ndivyo.
Very good. Mtakuja kugombana. Wazazi wataona kwamba kweli Caroline alikuwa ni mbaya. Wewe ndio ulimueleza vile wazazi wako wako. Bwana asifiwe. Utafanya hivyo Aaron?
Hapana.
Yeah. Kuja hapa. Angalia wale wazazi. Mama yako hakuna tofauti. Yule mzee na baba yako hakuna tofauti. Ama kuna tofauti? Yeah.
Njia hawa walitunza wewe ndio njia wale walitunza huyu. So hao ni wazazi wako kamili. Bwana asifiwe. Wanaume wengine akiona wazazi wake mahali alioa, anaanza kupiga hata simu akiangalia upande ili ajue ya kwamba yule mzee anioni. Aaron, usifanye namna hiyo, maana wewe ni kiongozi wa kanisa. Si namna hiyo? Yeah. Huyu ataenda kwa soko kununua mboga ama kufanya kazi yoyote, ama ataenda pengine achelewe, pengine ataenda ofisi fulani akae huko saa ziishe alale pale, alafu naanza kupiga simu, Karen uko wapi? Uko wapi? Hiyo mtindo ndio mimi sitaki. Mbona unachelewa? Naona? Yaani that means hakuna uaminiano. Mimi kitu nataka ni kuaminiana, umwamini na yeye akuamini. Haleluya. Yeah. Unajua vile mimi niko hapa, nimetoka nyumbani kitambo sana, lakini bibi yangu anajua kwamba pastor ako kwa kanisa. So inatakiwa pia na wewe ujue Caroline ako kwa kazi yake. Caroline ajue ya kwamba Aroni ako kwa kazi yake. Si namna hiyo? Yeah. So that's what I want. Muishi vizuri, mukae salama. Caroline alisema atakuchunga. Ulisema utamchunga. Utamlinda kwa maisha yake yote. Si walisema namna hiyo? Yeah. Hata akiwa na shida bado utamlinda. Ukiwa na shida bado atakulinda. Hata kudharau. Pengine ukiona huyu amelemewa pesa usimdharau. Maana hapa ni mahali patakatifu. Msitarauliane. Pesa hata zikiwa zimeisha, hakuna haja kudharauliana. Si tumeelewana? Yeah. Si wamesema vizuri? So naomba tukae pamoja kanisani, uishi vizuri, uchunge bibi yako mzuri, maana wewe ndio ulijitafutia.